Kae mkijua hivyo.
Uzuri ni kwamba hata mara ya mwisho wakati wanakutana makocha ni hawa hawa. Kwa hiyo nothing has changed kwenye swala la technical bench. Ni vile tu ambavyo nani ameweza kuadjust, nani ameweza kuadjust na nani aliweza kujua au kumngamua mwenzie kutokana na mchezo uliopita. Kwa hiyo inawezekana Desabre naye anajua kwamba hii international break nacheza mechi mbili tu na zote ni dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo kama zote ni dhidi ya Tanzania, naita timu yangu according na vile ambavyo naweza nikaiface Tanzania, kwa sababu mara mwisho nilikutana nayo. Sasa nilivyokutana nao nilishindwa kwa break, labda tukamaliza bila bila. Kwa sasa hivi nataka niite timu ambayo najua hao wakija watacheza katika namna hii, na hii ndio namna ambayo inaweza nikaibreak Tanzania. Kwa hiyo lazima atakuwa ameconsider sana hicho kitu. Kitu ambacho sisi tunapaswa kukifanya kabisa. Nadhani hata wakati kundi itakuwa limepangwa pale, tulikuwa tunapiga hesabu za kwamba labda Kongo tumtoe au wengine ndo kwetu sisi. Kwanza hakuna aibu kwenye kufungwa na Kongo. Tujue, hamna aibu kwenye kufungwa na Kongo. Japo itategemea tumefungwaje. Yeah? Lakini kupoteza mchezo kwa Kongo ni kawaida. Tumefungwaje hilo ndo litakalosababisha aibu au kutokuwa aibu. Sasa kingine, kama wao wana alama 6 sisi tuna 4, we still have a chance. Hatupaswi kupoteza vichwa vyetu na kwenda pale kudhani kwamba pointi za kumzidi Kongo tunaweza tukazitolea Kongo. Hiyo haipaswi kuwa priority yetu namba 1. Kila mmoja ana mechi zake za nyumbani. Tunapaswa kuondoka salama Kongo. Hiyo ndo inabidi kuwa bottom line. Tunapaswa kuondoka salama whether it's a draw, ikitokea tumeshinda that's fine. Hivi unajua kwamba ukitoa draw na Kongo kwake wewe ndio umemharibia mahesabu yake kuliko wewe.
Ndio.
Basically yani wewe umemharibia yeye mahesabu yake. Kwa sababu yeye anaamini kwamba wewe kwenda kule yeye anatakiwa kuchukua 3. Iwe iwavyo anatakiwa achukue 3.